Na itakapobainika kuna uzembe ama hujuma, basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya yeyote yule anayejihusisha na uzembe huo ama na hujuma hiyo.
Ripoti ya Ayo TV inatokea makao makuu ya Jeshi la Polisi mkoani Dodoma, na ripoti hii ni kuhusiana na matukio ya moto yanayoendelea katika shule mbalimbali nchini. Jeshi la Polisi limetoa maelekezo kwa viongozi mbalimbali wanaoshirikiana na jeshi hilo. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Dodoma, DCI Camillius Wambura, mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai, ameiomba Ofisi ya Rais TAMISEMI kufuatilia na kuchunguza mfumo wa umeme katika shule kongwe, huku wakiomba wakuu wa shule kushirikiana na wakuu wa polisi wa maeneo husika kuchunguza na kufuatilia matukio hayo ya moto katika shule mbalimbali nchini.
Juzi pale Morogoro tarehe 10 mwezi wa 7 pale Morogoro kumeungua shule mbili. Asubuhi majira saa 3 imeungua shule moja inayomilikiwa na dhehebu la Wakristo, na usiku kumeungua shule nyingine majira saa 3 usiku ambayo inamilikiwa na taasisi ya Kiislamu. Lakini kumetokea shule kadhaa hivi karibuni hata hapa Dodoma ambazo zimeungua, aidha mabweni, madarasa. Lakini kule Tanga kumeungua shule moja katika jengo la utawala. Sasa kuna mambo ya msingi ambayo tunatakiwa kuyaangalia. Jambo la kwanza, tunaomba serikali kupitia TAMISEMI waweke utaratibu wa kuangalia miundombinu ya umeme katika majengo ya shule hizi. Shule hizi zilizo nyingi ni zile ambazo zimejengwa muda mrefu na miundombinu yake ya umeme ni ya zamani. Sasa ni vema tukaiangalia miundombinu hii na kuona kama bado inastahili kuwepo. Ni vizuri ikafanyiwa service mara kwa mara. Lakini jambo la pili, wanafunzi hawa wengi wametoka majumbani, wamerudi mashuleni na shule zimeanza kuwaka moto. Kwa hiyo uongozi wa shule zote ni vema wakawaangalia wanafunzi wao wanaporudi kutoka majumbani, ili kuona hawana vitu vingine vyovyote ambavyo vinaweza kuwa ni vyanzo vya moto kama vile kuchaji simu, tochi, hita na vitu kama hivyo. Kwa hiyo uongozi wa shule ufuatilie kwa karibu tabia za wanafunzi. Lakini jambo la tatu, tunapenda pia kuelekeza shule zote ziimarishe ulinzi katika maeneo yote ya shule. Ni vema kukawa na ulinzi thabiti katika shule hizo. Lakini katika kuthibitisha kwamba ulinzi huo ni thabiti, tunawaelekeza wakuu wa shule na bodi za shule hizi wawashirikishe wakuu wa polisi wa wilaya husika, wakuu wa vituo, ili kuweza kukagua na kuona kwamba ulinzi huo kweli ni thabiti na unaweza kuleta mabadiliko katika shule hizo. Lakini mwisho tuwatake sasa viongozi wa shule hizo wafuatilie kwa karibu habari yote ya wanafunzi, majirani wa shule, na kuona kuna ushirikiano mkubwa ili kuweza kudhibiti vitendo vyovyote vya kihalifu vikiwemo hivi vya kuchoma shule ama kuungua kwa shule. Na baada ya hapo sasa tutahakikisha kwamba kweli shule hizi zinaendelea kuwa salama. Lakini kikubwa juu ya yote, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na taasisi zingine, Zimamoto na TANESCO, zinaendelea na uchunguzi wa shule zote zilizoungua Ili kubaini kama shule hizi zimeungua kwa bahati mbaya ama kuna hujuma yoyote ama kuna uzembe, na itakapobainika kuna uzembe ama hujuma, basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya yeyote yule anayejihusisha na uzembe huo ama na hujuma hiyo.